Kwanza nitumie fursa hii kuwashukuru sana kampuni ya 2410 Global kwa uamuzi wao wakishirikiana na kampuni washirika wa mradi huu, kampuni ya Advent na kampuni nyingine, kwa kuamua kuja kuwekeza mradi wa aina hii hapa Zanzibar. Ni mradi ambao kama mlivyojionea wenyewe ni mradi ambao wa nyumba za makazi, lakini sio tu nyumba ya makazi, ni makazi ya luxury. Sijui neno la Kiswahili luxury ni nini, lakini ya kifahari. Lakini pia umuhimu wa mradi huu na uzuri wa mradi huu ni kwamba unaenda kuzingatia sana mazingira. Ni mradi ambao unalinda mazingira kwa sababu hautumii sana matofali au mchanga au udongo, unatumia sana hizo structures za aluminium and steel ambazo kwanza ni zinadumu kwa muda mrefu na zinapendeza. Kama mlivyoona wenyewe, staili ya nyumba hizi tumezoea sana kuziona Ulaya. Sasa kwa kweli lazima tuwashukuru, lakini pia kama ambavyo nimeeleza, serikali hii ya awamu ya 8 chini ya uongozi wake Dr. Hussein Ali Mwinyi, tutaendelea kualika wawekezaji. Wawekezaji waje wawekeze kwenye miradi mbalimbali. Hivi karibuni mnafahamu kwamba Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, amesaini sheria mpya ya uwekezaji, sheria ambayo inaenda kulinda zaidi uwekezaji, inatoa vivutio zaidi kwa wawekezaji. Na haya ni matokeo ya jitihada anazofanya Mheshimiwa Rais na serikali anayoiongoza na sisi wasaidizi wake tunaomsaidia kuhakikisha kwamba wawekezaji wanakuja wakiwa na uhakika wa kulindwa uwekezaji wao, lakini pia wakiwa na uhakika wa vivutio vinavyowafanya wao kama wafanyabiashara wapate faida ya biashara yao, lakini na wananchi ambao watatumia huduma na uwekezaji wao waweze kunufaika zaidi. Kwa hiyo mimi niseme tu kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, tutaendelea kuwaalika wawekezaji. Zanzibar iko tayari kuwaalika, vivutio ni vingi, mafursa ni nyingi za uwekezaji, na tunawaomba wenzetu wa 2410 Global wasiishie na mradi huu, waendelee kuwekeza katika maeneo mengi, kwa sababu fursa za uwekezaji zipo nyingi Zanzibar, na tunaamini kwamba, nimefurahi kusikia kwamba tayari wameshaanza kuangalia fursa nyingine. Hili eneo la Fumba ni eneo kubwa, ni eneo zuri, ni eneo la kimkakati kwa uwekezaji. Kwa hiyo hawajakosea kuwekeza katika eneo hili na kutumia maeneo mengine.